Leo tuna zoezi la kuhamisha makaburi haya ya Vingunguti mtaa wa Butiama, na haya ni makubaliano kati ya wananchi pamoja na sisi kama jiji. Kulikuwa na malalamiko ya muda mrefu sana, mto unazidi kutanuka na kufata nyumba za watu, na kwa upande huu imekuja hadi kuchukua miili ya watu, bimaana makaburi. Kwa hiyo tukakubaliana tufanye mpango wa kuhamisha haya makaburi, na hivi ninavyozungumza tayari zoezi hili lipo linafanyika, na makaburi haya tunayahamisha kuwapeleka Mwanagati, na hapa tutafukua miili zaidi ya 200 kwa sababu ilikupo lengo ni 189, lakini kadri wananchi wanavyojitokeza na wanaonyesha makaburi yao, kwa hiyo tutakwenda zaidi ya 200 hadi 220. Na tumetenga bajeti takriban milioni 23 kama jiji kuhakikisha tuna afford gharama za sanda, lakini gharama vile vile ya uchimbaji makaburi na ufukuaji, lakini vile vile na gharama ya gari ambalo la kusafirishia ambalo lipo hapa, lakini vile vile na sanduku. Lakini sisi kama jiji tukatoa maoni kwa wananchi, endapo mtu atataka mwili wake uhamishwe kutoka hapa Vingunguti labda kupelekwa mkoani, bi maana gharama hiyo itakuwa ni juu yake. Lakini sisi gharama yetu ni kutoa mwili hapa na kupeleka Mwanagati. Lakini nishukuru wananchi wengi wameitikia mwito huo na wamejitokeza kwa wingi sana, ni wachache tu ambao hawajafika. Lakini kutokana na wingi huu tuliweka bajeti ya siku 3, lakini kutokana na hili zoezi na mvua namna ilivyo litavuka zaidi ya siku 3. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi ambao wanatusikia kwa kupitia vyombo vya habari, ambao ndugu zao wameweza kuwasili hapa waje. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Muda sio mrefu tutasaini mkataba wa ujenzi wa bonde la mto Msimbazi ambao utaendana na kingo. Kwa hiyo hata hii changamoto itakuwa sasa ni historia. Kwa hiyo hilo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mungu amzidishie kila la heri.
Naitwa Nimzi Hiro Ajoe Mjema, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Butiama katika kata yetu ya Vingunguti. Kuhusiana na zoezi zima la uhamishaji wa makaburi katika eneo hili ambalo limekuwa na changamoto kwa muda mrefu, kwa kweli leo wale ambao wanahusika katika kaburi ambazo ziko katika eneo hili wameitikia mwito wa serikali ambayo imechukua jukumu la kuhamisha makaburi katika eneo hili hatarishi kupeleka kwenye eneo ambalo ni salama. Kwa hiyo kiukweli wananchi wamelipokea zoezi hili kwa furaha na wote wamefika kwenye maeneo haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mili ambayo inaondoshwa katika eneo hili basi wanakuwa pamoja na serikali katika kuipeleka katika makaburi ambayo yako Mwanagati. Kwa hiyo zoezi hili linaenda vizuri na wananchi wapo hapa kwa ajili ya kuona kila mmoja kwamba mwili wake unaondoka katika eneo hili na kupelekwa eneo ambalo ni salama.
Asante, mimi naitwa Reginald Mlai, ni afisa afya wa jiji. Zoezi kama tulivyokuwa tumeelekezana, tumelifanya maandalizi yamekamilika na leo tumeanza zoezi kama mnavyoona. Kidogo mvua imetuzuia kwa sehemu kiasi, lakini zoezi linaendelea. Tumeanza na awamu ya kwanza kwa wale ambao wanasafirisha kwenda kuzika nje ya eneo la Mwanagati ambako ndio tunakwenda kuzika, lakini wengine tutaendelea nao. Zoezi tutaendelea nalo kwa siku ya leo, siku ya kesho na kesho kutwa tutakuwa tumemaliza eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya kuhamisha. Mwitikio uko vizuri, japo kuna wengine ambao bado walikuwa hawajajipanga, lakini tumewapa nafasi ya leo, pengine na labda na kesho, lakini tuna uhakika watu wote ambao wamehifadhiwa katika ile eneo tutawahamishia kwenye ile eneo ambalo linastahili.
Kwa zoezi hili linalofanyika hapa, sisi tunashukuru kama wananchi na ni wenyeji wa sehemu husika. Sasa kwa hiki kilichofanyika leo tumekipokea kwa mikono miwili na tunafurahi sana, maana tulipokuwa tunaelekea tukawa tuelekee vizuri pazuri zaidi, lakini kwa hiki kilichofanyika leo tunamshukuru Mheshimiwa Meya kwa jitihada zake, maana ni kilio cha muda mrefu kwetu sisi.
Ruwari ni mkazi wa Vingunguti. Kwa kweli tunaipongeza sana serikali kwa kuweza kuguswa na tatizo letu sisi la kuweza kutuhamishia makaburi kwenda kutuhifadhia ndugu zetu mahali sehemu salama ambapo unaweza hata kesho na kesho kutwa ukamwonyesha iza mjukuu, kizazi ambacho kitakachokuja, bwana babu yako alilala hapa au bibi yako alilala hapa. Tunamshukuru sana mama na meya, mwenyekiti na wajumbe pia wa eneo letu.